Kinyume chake wafurahie, kwa sababu lipo tumaini tena la uzima siku ya ufufuo. Na hao ni familia, mtoto Gracious akiwa na mama yake mdogo
Kupita kwa hivi ni picha ipigwe vizuri.
anasimama kwa mama yake. Mama anamwambia huyu ndiyo mama, huyu ndiyo mama, na leo ndio tunamuaga,
Poleni sana, poleni sana.
na huyu ndio Naomi wako.
Mungu awatie nguvu.
Anamwambia Gracious, ulikuwa ukiuliza mama, basi mama ndio huyu. Binti huyu Gracious amehemewa. Binti mdogo amefikwa na matatizo magumu akiwa yuko na mama yake mdogo. Hakika ni huzuni. Pole sana kwa binti Gracious, pole kwa wadogo, pole kwa dada wa Naomi.
Pole sana dada, pole sana, Mungu akutie nguvu.
Hakika hili limetuumiza sote, hili limeiumiza familia, wamesema na limeumiza jamii, limemuumiza kila mtu mwenye moyo wa nyama.
Pole sana kaka, Mungu akutie nguvu.
Pole sana,
Wale ambao hawakupata chakula waende kwenye chakula sasa, kiko pale.
pole binti Gracious,
Wale ambao hawakupata, walichelewa, hawakula chakula, waende pale, chakula kipo.
pole familia. Hakika
Ibada yetu itakuwa inaishia hapa.
hakuna neno zuri zaidi ya pole kwa mtoto huyu na maombi makubwa.
Tutapeleka mwili kwenye gari, lakini wale wenzetu hawakupata chakula waende kwenye buffet pale, chakula kipo.
Mtoto huyu anayekwenda kutegemewa kufanya mtihani wake wa mwisho wa darasa la 7. Itapita kazi ngumu sana kumuelewesha na kumwambia baba yake hakuwa mbaya. Itabidi kutumia maneno mengi sana kumthibitishia kwamba baba yake hakuwa mbaya. Pole sana kwa familia hii. Hao ni dada mdogo wake analia, analia. Salma analia akimwimbia dada yake akiwa amemshika na mtoto akimwambia tuonane. Anamwambia mwanawe pole, tutaonana paradiso, na ndio kwenye mji wa raha. Katika imani unaamini yuko mahali pema na roho yake imepumzika kwa amani. Tumeweza kusikia maneno mbalimbali ya viongozi wa dini, ushiriki wa Naomi katika imani yake, wakiwa wameshuhudia kwamba alikuwa ni mtu mwema, alikuwa karibu na Mungu, alikuwa mtu ambaye hawezi kuelezeka kwa maneno machache. Pole sana kwa familia, lakini ni majonzi si tu kwa Naomi, kwa ndugu wa Naomi, ni majonzi yaliyotawala mpaka kwa ndugu wa Naomi, majirani wa Naomi, marafiki wote ambao waliwahi kumuona enzi za uhai wake. Global TV iko hapa na hao ni wachungaji ambao wanatoa pole kwa familia, wakifariji familia, wakimfariji mtoto ambaye sasa leo maswali yake japo si yote yameweza kujibiwa. Alikuwa akiuliza mama amekufa kweli, baba kweli amemchoma. Leo ameweza kujiridhisha, na alikuwa akiuliza nini kinaagwa katika mwili wa mama yake. Tumeweza kushuhudia kama ambavyo umeweza kuona hapa. Ni majonzi yakiwa yanaendelea kwa familia ya ndugu wa marehemu Naomi. Hakika hakuna neno zuri unaloweza kuambia sasa. Watanzania wote Ndugu jamaa na marafiki, ni muda wa kuwaweka kwenye maombi, dua na sala ili kuweza kuwafariji. Ni majonzi yaliyotunzwa moyoni kwa takribani miaka 5 na miezi 10, ambapo tunajua walau ukimstiri ndugu yako na kuona sasa nimezika, Mwenyezi Mungu anakupa sahau. Familia hii haikuwahi kupata hiyo sahau kwa sababu kwa kipindi chote ilikuwa na maumivu mazito sana. Leo kwa maneno yao wanasema ni siku nzuri ya kumbukumbu ambayo itakwenda kuwapa faraja maisha yao baada ya kuona kwamba wanakwenda kumpumzisha kipenzi chao Naomi Orest Marijani katika kijiji kwenye asili yao Mbambua, katika kata ya Lembeni wilayani Mwanga mkoa wa Kilimanjaro, ambapo dakika chache zijazo safari kuelekea huko itaanza ili waweze kufika na kufanya mazishi siku ya kesho Jumamosi, kisha kurejelea kuendelea na shughuli nyingine. Tunatoa pole na sisi tutaendelea kukufahamisha kila kinachoendelea katika familia hii na maziko ya marehemu Naomi Orest Marijani. Mimi ni Aisha Hussein, nyuma ya kamera yuko Dennis Mtima. Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.